Sawa sawa.
Hicho ndo ninachoweza kutafsiri kutoka kwa ule mkeka.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walimsema sana Raya wakahisi kwamba kilichofanyika pale ni kuipushi ngoma ambayo inakaribia kutoka tarehe 1 Desemba. Brother kaposti akasema ana ngoma itatoka na nini, ila baada ya kuanza kuandika hiyo swala la ngoma, huku tunamuona mke kaposti na kuwa chamba wale wote ambao wako wanapita DM watu wanasema hiyo ni trending, hiyo anataka ngoma yao itrend.
Yeah.
Wengi wakawa wanahisi ni kiki.
Hapana, sio kiki. Kilichofanyika bwana, Raya alishika simu ya mumewe.
Usiniambie.
Na simu ya mume ni kama kitunguu, lazima ulie. Alishika simu ya mumewe Barnaba bila kujua, kuja kushtuka simu anaimiliki Raya, simu ishatolewa password, haina nini, mwanzo mwisho, vitu asivyovielewa yeye Raya kaona anavielewa. Basi kilichotokea ndio ule mkeka.
Okay. Kwa kumbe swala la mama kumwambia nilikwambia usishike simu ya mumeo ni la kweli.
Alishika simu kina mama, simu za waume zetu jamani, tuziache.
Kwa hiyo mimi mtoto Kajala, kwa mimi yule mtoto leo anasema yeye hataki simu ya wale.
Paula naye, Paula mwanangu namshukuru sana, naye pia hataki simu ya Marioo.
Yeye kaamua kusema sasa utalia.
Utalia. Utakuta kaambiwa na mfanyakazi mwenzia, I miss you baby, my dear. We roho juu.
Jiulize my dear how?
Yeah.
Na ule mkeka alimwambia achague moja, ndoa ama kazi yake.
Na sasa akichagua ndoa atakula nini? Raha hapo ndo anachemsha.
Atabaki kuwa kama Paula.
Kwamba vyote vyote, ndoa iwepo, kazi iwepo. Cha msingi Raya usishike simu. Jamani, Raya, si umefundwa we mwanangu? Nini mbona unataka kumwaibisha mama yako? Usishike simu ya Barnaba.
Na wewe umeolewa zamani, unamwambiaje Raya?
Namwambia asishike simu ya mumewe.
Ndugu yetu.
Mama Kimbo, mimi ni dada yangu, tunaheshimiana. Mara nyingi tumekuwa tunakumbushana kiukweli. Raya, usituvue nguo mama zako.
Lakini hii imekuwa mara ya pili sasa hivi. Mara ya kwanza ni kwenye ile ngoma ya Yami. Raya alidoubt sana swala la Barnaba kumshika kiuno Yami, akawa gomvi purukushani mpaka Raya inavyosemekana alibeba vitu akarudi nyumbani kwao. Na hii imekuwa tena mara ya pili. Labda Barnaba anakwama wapi kaka yangu, eh? Sema neno moja kwa mkwe anakwama wapi?
Bwana Barnaba hakwami mahali.
Okay.
Umeamua kuolewa na msanii, hayo ndio maisha yenyewe. Vinginevyo angeenda kutafuta mchungaji akaolewa naye akashinda kanisani. Lakini umempenda msanii Raya, umempenda msanii, umempenda kabisa mwanangu Barnaba. Haya, kaa utulie.
Na alisema alikuwa naye kwenye panda shuka zote kamvumilia.
Haya basi, na haya yavumilie, ajue atarudi alfajiri kutoka studio.
Ya panda shuka.
Studio kwake watajaa wanawake baba, watajaa wanaume baba, mpaka kuna kucha. Kwa hiyo kama ameamua kupenda boga, apende na ua lake.
Sawa sawa.
Anapoipenda pesa ya Barnaba, basi ajue inatoka kwenye kazi gani.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo nimekuelewa. Sawa, lakini pia uwape neno moja ili tusiendelee kuona migongano inatokea, maugomvi yanatokea. Sisi tunatamani kuona mwaka unaisha, Raya naye anatuletea mtoto, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimsema oh, huzai na nini, maneno yamekuwa mengi kwenye ule mkeka pia niliona.
Mama, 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 mama. Mambo ya mtoto jamani, tumwachie Mungu. Mama, mama, mambo ya mtoto tumwachie Mungu. Raya bado mdogo sana, hata Barnaba bado mdogo sana.
Okay. Ni kweli.
Bado tumwachie Mungu.
Ndio kwanza wanatesa na mji.
Wanatesa na mji, bado wadogo sana wale watoto. Tusifikie kuwavunja moyo kwamba yeye mtoto inakuwa tafadhali.
Na wamemsema sana.
Jamani, kina Steve si wapo, kina Maria si wapo?
Ndio.
Watawalea tu, hamna neno. Taratibu ikifika wakati wake naye atapokea.
Tapata sawa sawa. Ni kitu cha kupewa na Mungu.
Ndio. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Waache kumsimanga. Waache kumsimanga.
Wache kumsimama.
Ana roho mbaya hawa nao lakini.
Videvu tunao utaweza. Watajua wajui.
Sawa, mimi nataka tulizungumzie hili la mwisho.
Ndio.
Swala zima la kaka yetu ama mwanao naweza nikasema pia Marioo juzi amefanya listening party yake. Na tukitazama wasanii walioenda ni wengi, wameenda wameitika kwa namna yake.
Kwa mfano
Tumeona Harmonize ameenda, ameitika kwa namna yake. Alikiba kwenda, alienda Salim Kikeke, wale wachekeshaji wameenda, wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, Juma Lokole, hujaona? Wameenda. Sasa mbona wameanza kwa mfano?
Nimeona. Sasa naona wamtaje Salim Kikeke, Juma Lokole. Nao pia wasanii.
Hao wamemsindikiza ndugu yao.
Wewe sema tu Chino hajaenda.
Chino hajaenda.
Kwa nini hajaenda?
Labda hajaalikwa.
Amna, wajua huu maarufu usiwalevye watoto wadogo.
Okay.
Umaarufu usiwalevye watoto wadogo, watoto wa jana wanagombana hadharani, wanavunjiana heshima hadharani. Hii sio sawa. Chino na Marioo, hicho wanachokifanya ni kutuharibia jamii yetu. Tabia mbaya kabisa. Wanaonyesha chuki za wazi wazi. Wanaandikiana mameseji makali makali kwamba huenda Chino umenipa sumu.
Wewe ndio umeniua na
Hapana, hivi sio sawa. Bongo hii sio ya hivyo. Hawa watoto waache roho mbaya.
sawa sawa.
Wote wana roho mbaya.
Roho mbaya kivipi yani?
Japo kidogo. Sasa unamkasirikiaje mwenzako wakati mnafanya naye kazi? Roho mbaya hiyo. Kwa hiyo ulitakaje? Wewe Marioo unamkasirikiaje Chino?
Sawa.
Naye Chino kwa nini unauchuna? Ina maana hawana ndugu wa karibu. Wakutane, wakutanishe, wamalize tofauti zao. Hivi ni kutia aibu, wanalitia aibu taifa. Wanatia aibu tasnia. Wanaonekana wote wapuuzi.
Aibu naona
Yaani Marioo gani bila Chino? Kuna Chino bila Marioo? Kuna Marioo bila Chino? Kitu gani wanafanya hiki cha aibu? Hii ni aibu, aibu.
aibu mama.
Leo hii kweli Marioo ukamng'ang'anie Paula, Paula akawa Chino. Paula kama mke atabaki nyumbani kama mzazi mwenzako, lakini ofisini elewana na wenzako. Haya maisha kuna leo na kesho.
Subiri kwanza.
Mambo ya mapenzi haya watu wanaachana jamani, uongo uongo?
Kwani Paula kawa chanzo cha Chino na Marioo kuzidi kuelewana?
Sio chanzo, lakini Marioo si kama vile amebendi kidogo kwa bebi.
Mkewe. Sasa sikamletea mtoto wa kike.
Sawa, bendi kwa mkeo, lakini bendi na wafanyakazi wenzako mliotoka huko.
Okay.
Mimi leo hii mpaka sasa hivi ukiniambia twende kwa Beni Kijaia nakupeleka mpaka anapokaa.
Mpaka nyumbani kwake.
Nafika nasonga ugali nakula namaliza. Kumbuka ulikotoka.
Okay.
Wenyewe wanakuambia old is gold, ya kale ni dhahabu. Ifike mahala waheshimiane.
Nakuelewa. Natamani tuzungumzie kitu kimoja katika watu wengi ambao wamekuja, tunashangaa, lakini Diamond hakuwa miongoni mwa watu ambao wameenda, ikiwa ndugu yetu Marioo kila kwenye jambo la Diamond, Marioo yuko nyuma kama mkia.
Wajifunze kutokana na makosa. Si hata kwenye majambo pia ya Gigi. Wanamuziki, yeye Gigi anaendaga kwa watu wote, lakini wanamuziki kwenye mambo yake hawaendi. Kila siku twende tunajifunza. Lakini pia mimi nampenda sana Gigi.
Okay.
Haweki kitu moyoni.
Okay.
Tusiweke kitu moyoni. Unaitwa wewe itika, unaalikwa alikika.
Okay.
Yeah. Lakini kuhusiana na Diamond, Marioo ajifunze kitu.
Ajifunze. Asiendelee kumkomalia.
Si unajua tena Marioo pia nani Diamond, si unajua pia alinini na
Paula. 10. Natamani. Ndio maana hata ukaribu naona sasa hivi umepungua. Ukaribu
Hamna, ilikuwa kabla hajapata mtoto.
sasa ndio maana ukaribu umepungua. Pengine labda alikuwa bado anatamani kuendelea na mahusiano nao.
Sijui sasa hapo wewe, hapo nakuachia wewe na waandishi wa habari wenzako na hivyo vyombo vyenu vya habari.
Tutasuta.
Naona na mimi.
Hatuwezi kukubali kusuta. Lakini kapo ipo mbele. Kapo ipo mbele ya huko au ya huko. Yaani kama bado.
Zote zote, mimi si mnafiki. Zote. Naomba niwaache ndugu zangu, nitapigwa.
Tuseme asante sana.
Nawashukuru sana jamani, nawapenda sana, asanteni.
Asante.